Kama hauna kipato, hauna biashara, hauna kazi, unakaa unasubiri nini? Yaani unakaa tu mtaani, nyumbani, unafanya nini? Unaridhika vipi na maisha ya kuombaomba? Unaridhika vipi na kuishi kwa kupigapiga watu vibomu wakati wewe ni msichana mzuri? Mungu amekupa akili, amekupa nguvu ambazo unaweza ukazitumia ukatengeneza kipato chako cha halali na ukaweza kupanga maisha yako vile unavyotaka wewe. Unavyokaa tu, matokeo yake ndio unaruhusu mianya ya kwanza kupangiwa pangiwa nini cha kufanya. Mwisho unaolewa na mtu linakwambia usifanye kazi, na wewe unakubali, unakaa nyumbani. Yeye maono yake, malengo yake anaendelea kuzalisha. Maanake Mungu amesema mkaongezeke. Kuongezeka sio tu kuzaa watoto. Kuongezeka ni pamoja na kuongezeka kibiashara. Unapoongezeka umri, unaongezeka kwenye watoto, unaongezeka na kibiashara, kiuchumi unaongezeka. Sasa wewe umekaa tu, unaongezeka kimoja tu, unazalishwa, umefuba, umechakaa. Why? Kwa nini? Sasa wasichana, rekebisheni hayo mambo. Rekebisha hayo mambo kabisa. Yaani hakikisha unajijenga kabla maono yako yasife kwa sababu umeingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Maono yako yanatakiwa yazidi kustawi unapoingia kwenye mahusiano, yasififie. Kwa hiyo kwa wale ambao mko tayari kuja, namba zetu za simu zipo kwenye posti zetu nyingi. Ingia kwenye hizo posti zetu, angalia namba. Hata hii nafikiri kutakuwa na namba. Wasiliana na sisi ili uweze kupata maelekezo zaidi kwa ajili ya kuja kazini. Nafasi za kazi ni nyingi sana, watu wanaohitaji huduma majumbani kwao ni wengi mno. Kwa hiyo njoo kwa ajili ya kwenda kujipatia riziki yako ya halali, tumia nguvu zako ili na Mungu akufungulie milango ya baraka. Hizo njia zingine hizo wala hazina baraka. Utahangaika, utachaka, utafuba, utakuja kujikuta una mizigo, una watoto, huwezi kuwahudumia, wewe mwenyewe umechoka, vitu unavyovitaka huwezi kuafodi. Huyo ulionayo ulifikiri anaweza kukuhudumia, kumbe hata hawezi, atakuwekea kodi ya meza, umepika ugali dagaa, shughuli imeisha. Walio wengi ni watu wachache sana wanaweza kuwapa wake zao na familia zao kila kitu wanachokitaka. Wengi wanatoili, wengi wana struggle, na bado hicho hicho kipato chake kidogo anachopata bado anataka akasambaze na kwa wanawake wengine na kule na kule na kule. Ni maisha magumu, unajitakia tu maskini wa bure. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba Mungu wetu ametuumba akatupa hii dunia tuje tuishi vizuri, sio tuje tusafe, tu struggle, tuhangaike, tupigwe, tunyanyaswe, yaani tuone kama dunia imetukalia kichwani. Hiyo ni ujinga wetu, ni ujinga. Lakini ukiamua kutoa ujinga, maisha utayaona kwa mtazamo mwingine, alafu ni mepesi sana, wala hayana ugumu hata kidogo. Ugumu umeutafuta mwenyewe na unautaka mwenyewe. Siku utakayoamua kubadilisha fikra na kuchukua hatua ya kwenda kupigania maisha yako, ndio siku utakayoshangaa jinsi ambavyo maisha ni marahisi na namna ambavyo Mungu ametupa tu mamlaka ya kuishi duniani, wanaume kwa wanawake wote, hakuna msindikizaji, wote tunapaswa kuishi na kuishi vizuri vile tunavyotaka. Na utakutana na mtu ambaye atakuelewa kwa kadiri wewe ulivyo. Huhitaji kumpigia mtu magoti ili yeye akuwezeshe au ili umfurahishe. For what? Umfurahishe kwa nini? Unatakiwa uishi wewe ujifurahishe, then anayekupenda atakuja kwenye maisha yako jinsi ulivyo. Lakini yale mambo ya kwanza kujificha ili umfurahishe mtu, yaani wewe kuishi kwako kote ni kwa kujaribu kumfurahisha mwanadamu mwenzako. Huwezi, huwezi, ni maisha magumu sana. Umepewa thamani kubwa sana ya kitu kinachoitwa maisha. Kwa hiyo huhitaji kuyachezea chezea wala kuacha mtu mwingine akuharibie haribie maisha yako. Maisha yako wewe ndio dereva wake. Usiruhusu mtu aje ayavuruge. Wewe ni dereva wa maisha yako. Utakapopata ufunuo wa hicho kitu, yani Mungu akupa tu uwezo wa kuelewa kwamba una kitu cha thamani ambacho ukishakipoteza nothing, hakuna kitu chenye thamani. Hata pesa hizi tunaenda kutafuta haziwezi kuwa na thamani kuliko maisha yetu, na ndio maana ni muhimu sana kulinda utu wako. Usije ukathamini hela kuliko utu wako, kwamba yani uko tayari kutoa tu mwili wako kugagaa, huyo mwili wako unaingiliwa nyuma mbele nyuma, kwa sababu tunataka hela. Huo ni yani, hiyo ni level ya juu sana ya mtu ambaye hajitambui. Lakini mtu anayejitambua yuko tayari kufanya kazi yoyote ya halali, alinde utu wake, kwa sababu hicho ndio kitu pekee cha thamani ambacho Mungu amekupa kwenye ulimwengu huu. Na utakapojitunza vizuri, utafurahia maisha yako vizuri. Okay, God bless you.